Anakuwa na hali ya kimungu. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Umebeba karata ndani yako zenye uungu wa Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba huu ukuaji ambao nauona ni ukuaji ambao unatoka kwako au ni ukuaji ambao uko nje ya kusudi lako katika maisha yangu.
Injili nje ya kuta za kanisa.
Karibu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu, karibu pia katika website zetu na social media nyingi tu ambazo naamini kwamba ipo siku engineer wetu mwandaji wetu wa vipindi atakwenda kukuambia kwamba kwa sasa tunatembea katika channel zipi na tunapatikana katika social media zipi kwa jina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi ya yote kwa sasa tunapenda kabisa unapotembelea katika channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa hapa katika YouTube, lakini pia katika website yetu ambayo inafahamika kwa jina la INK, inamaanisha inki kwa kifupi, kwa urefu wake ni Injili Nje ya Kuta za Kanisa.or.tz. Karibu leo nilipenda tujifunze somo moja dogo sana ambalo naamini kwamba litakusaidia katika maisha yako. Nilikuwa nikitembea katika sehemu nyingi sana ambazo tumekuwa tukifanya huduma. Nimekutana na watu wengi sana ambao wanajilaumu, lakini wengi wanajutia, wanaishi maisha ya kujutia. Analiona kwamba labda angeliweza kufanya hili, angeliweza kufanya lile, au wakati mwingine anajiona kwamba labda hana bahati. Unaishi maisha ya kulalamika kila siku, unafikiri kwamba ungeliweza kufanya hili au ungeliweza kufanya lile. Leo ningependa nitengeneze kitu kifupi na kidogo kwa dakika chache ambacho kitakuimarisha maisha yako ya kiroho. Na niseme kama nilivyozungumza hapo awali kwamba watu wengi wamekuwa wakiishi maisha ya kujutia. Unajikuta huna elimu, kwa unalalamika kwa habari ya elimu. Unajikuta huna ajira, unalalamika kwa habari ya ajira. Watu wengi wanajikuta wamezaliwa katika familia za kimaskini, wanalalamika kwa habari hizo. Wengine wanajikuta kwamba wameingia katika ndoa ambazo hazikufanya kazi, anajutia habari zile. Wengine wanajikuta hakuzaliwa sawa sawa, anajutia kwamba kwa nini Mungu hakuniumba katika namna ambayo iko sawa. Ningependa nikutie moyo leo kwamba tatizo kubwa la watu wengi katika maisha yetu ya kiroho ni kuishi maisha ya kiroho ya kwenda mbele, lakini ukiishi maisha yako ukitazama kioo chako cha nyuma. Sasa sio kitu chema sana. Na mimi ningetaka nikutie moyo kwamba katika maisha yetu ya kila siku ungefikiria kabisa kwamba ungeliweza kufanya maisha haya au ungeweza kufanya kitu hiki usiweze kufanya kitu fulani. Leo hii unajutia kama mambo ambayo nimeyataja, au unasema kwamba wakati mwingine huduma hii haiendi, ningeweza kufanya huduma fulani. Lakini nataka nikutie moyo katika maisha yako kila siku kwamba uko wakati wako sahihi na Mungu atakwenda kutenda. Watu wengi wanaishi maisha yao kila siku, lakini wanakwenda mbele, lakini wakitazama maisha yao katika kioo chao cha nyuma. Yaani ni sawa na dereva ambaye anaendesha gari. Badala ya kutazama kioo chako mbele unavyokwenda, unaendesha gari kwenda mbele, lakini ukitazama vioo vyako vya nyuma, kwamba umekuwa mtu wa kusikitika kwamba Mungu angeweza kunifanyia hili ambalo hakuweza kunifanyia, au ningeweza kufanya hili mahali pale ambalo sikuweza kufanya. Lakini nataka nikuambie neno moja ambalo ni muhimu sana, kwamba wakati mwingine Mungu angelikuonesha mambo mengi ambayo angekukuta, ungeweza kukaa chini ukatafakari ukuu wa Mungu na kumshukuru sana Mungu wako. Ningependa kukutia moyo, ishi maisha yako ukimtazama Mungu. Unapomtazama Mungu, unakuwa ni mtu wa kutazama maisha yako mbele. Unakuwa ukitazama maisha yako kwa kioo kupitia mbele. Utizame yale ambayo yamepita. Hujutii ukaishi maisha ya kujutia kwa yale ambayo yamepita. Hutajilaumu kwa kuwa wakati ule umepita na hutaweza kufanya chochote. Ningeliweza kabisa kukutia moyo na kukuambia kwamba hutaweza kufanya chochote kwa yale ambayo yamepita, na aliyopita yamepita. Lakini Mungu anasema nini? Anasema hata kwa wakati ambao umeharibika, hata kwa vitu ambavyo vimeharibika nyuma vimepita, kwamba Mungu anaweza akavirudisha. Tunakumbuka habari ya nzige, kwamba Mungu anasema atatengeneza mengi hata kwa habari ya nyakati ambazo zimeliwa na nzige, hata kwa muda ambao umeliwa na nzige. Kama Mungu angeweza kutengeneza mambo yale, maana anaweza kuuisha mambo mengi ambayo umeyapoteza. Anaweza akaingia katika ndoa yako akafanya kitu cha ajabu. Anaweza akakufanyia kitu cha ajabu kwa elimu yako. Anaweza akatengeneza huduma yako mpya. Anaweza akatengeneza mahusiano yako ambayo yameharibika na ukasimama upya. Anaweza akatengeneza afya yako ambayo leo unakaa unajutia, lakini Mungu anaweza akaifanya ukawa mpya na ukaishi maisha ambayo ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa ufanye kitu katika siku yako ya leo. Mungu anapokupa masaa 24 katika siku mpya, anza na Mungu kumshukuru.
Alafu mwambie Mungu ufanye nini. Na Mungu anavyokupa masaa 24, jifunze kuyaisha ile masaa 24 sawa sawa na neno lake. Muulize Mungu ufanye kitu gani. Na lazima ufanye kitu katika masaa 24 ambayo Mungu anakupa, ambayo hakika yatakwenda kuondoa majuto na lawama ambazo unaziona kwamba Mungu hakufanya kitu fulani katika maisha yako. Ningependa kabisa kukutia moyo kwamba unaweza kufanya kitu katika masaa ambayo Mungu amekupa. Wapo watu ambao walipewa miaka michache kabisa, lakini walifanya kitu. Kuna watoto ambao waliweza kuishi maisha tofauti kabisa. Kuna habari ya mtumishi wa Mungu kijana ambaye aliishi huko China, ambaye aliamua kutoa figo yake ampe mtu mwingine, kwa sababu aliamini kabisa kwamba maisha yake yapo kwa mtu mwingine, kwamba anaweza kuishi kwa kupitia yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Ni kwamba Mungu anavyokupa masaa 24 au akakupa siku nyingine, usiishi maisha ya kujutia. Inawezekana kabisa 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 kwamba ulishindwa kufanya mengi kabisa na ukaishi maisha ya kujutia, kwamba Mungu ulishindwa kufanya kitu fulani kwa nyakati zilizopita, lakini naamini kabisa katika masaa 24 ambayo Mungu anakupa unaweza ukafanya kitu. Jifunze kufanya kitu katika siku ambazo Mungu anakupa. Jifunze kufanya kitu katika masaa ambayo Mungu anakupa mbele yako. Liko kusudi la Mungu katika maisha yako. Usiishi maisha ya kujutia, usiishi maisha ya kulalamika, usiishi maisha yako unakwenda mbele ukitizama vioo vya nyuma. Usiyaishi maisha hayo, kwa sababu hakika Mungu hatatenda kitu katika maisha yako. Unakuwa ni mtu wa kujutia kila siku, unakuwa ni mtu wa kulia, unakumbuka mambo mengi ambayo ungeliweza kufanya na hukuweza kufanya. Unaishi maisha ya kujutia kwamba ungeliweza kusoma na hukusoma. Unatizama maisha yako kwamba wakati wa kufanya kitu hiki, ndoa hii haikuweza kusimama, ajira hii haikuweza kusimama, nilifanya biashara hii haikuweza kusimama. Lakini Mungu anavyokupa siku nyingine, ninaamini kabisa kwamba unaweza kutenda kitu katika maisha hayo. Na unaweza kutenda maisha, unaweza ukatenda kitu katika siku ambayo Mungu amekupa. Unaweza ukatenda kitu katika masaa hayo machache ambayo Mungu amekupa. Ninapenda kukutia moyo na Mungu akubariki sana. Endelea kupitia channel zetu, pitia kwenye YouTube channel yetu, tembelea pia katika website yetu na huduma nyingine nyingi nyingi ambazo tunaamini kabisa Mungu atakwenda kitu katika maisha haya. Napenda uanze nasi kila siku na ukapate kumaliza vipindi hivi. Usiwe mtu wa kupita tu. Acha komenti zako, tushauri wakati mwingine tufanye nini, tuimarishe wapi na wapi ambapo tumekosea, ambapo unaona kwamba tuendelee kupaimarisha. Tunaamini kwamba lipo kusudi katika maisha yetu na lipo kusudi la Mungu katika huduma hii. Basi karibu kapate kuwa mmoja kati ya familia yetu. Amen. Sasa dogo nipo.